Tukiachana na hayo, wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Kamusinde wameandaa maandamano ya kutaka tume ya kuajiri walimu TSC kumrejesha shuleni humo mwalimu mkuu ambaye alikuwa amehamishiwa hadi shule ya wavulana ya Khasoko, Cornelius Sindani, kwa madai tu kuwa alikuwa amekaa shuleni humo kwa muda wa miezi 6 tu na alikuwa akishirikiana na wanafunzi hao katika uongozi wake. Mwandishi wetu Daniel Mulongo anatuarifu kwa kina.
Kulingana na wanafunzi hao, mwalimu huyu amekuwa akiwasaidia wanafunzi ambao hawajiwezi kupitia kwa mpango wake unaojulikana kama Endowment Fund, ambapo alikuwa anapata msaada kutoka kwa marafiki na washikadau mbalimbali, huku akihofia kuwa huenda wakakatiza masomo yao iwapo mpango huo hautaendelezwa.
Ukitazama hapa tuko katika kijiji cha Nasusi, tumekusanyika hapa wanafunzi wa Kamusinde Boys High School, Mr. Sindani aenda kuondoka katika shule yao. Ndipo huyo amekaa shuleni kwa muda wa miezi 6 na ameleta mabadiliko ya kutosha. Sasa wajafurahia kwenda.
Kwa upande wake, mkuu wa elimu kaunti ndogo ya Kimilili Daktari Kasembeli, wanafunzi hao walianza maandamano mida ya saa 9 alfajiri na kuanza safari hadi ofisini mwake, ambapo aliwaongelesha japo wakashikilia msimamo kuwa wanaweza rudi tu darasani iwapo matakwa yao yangeshughulikiwa, jambo ambalo lililazimu idara yake kufunga shule hiyo kwa muda usiojulikana kama njia moja ya kurejesha utulivu shuleni humo.
The students went on rampage at 3 a.m. demanding that their principal, who had been transferred to Khasoko Boys, should not leave the school. We have tried to talk to them for quite some time, but they don't seem to listen to us. They have not been keen to settle and learn unless they are assured the principal is not going anywhere. We have held a meeting with the sub-county security team and the board of management and resolved that the students be given a brief break to allow the school reorganize and readmit them.
Aidha, Kasembeli amewarai wazazi kuongea na wanao huku akisema uharibifu ulishuhudiwa japo si mkubwa zaidi.
There wasn't much destruction, but they only vandalized part of the school fence and also destroyed window panes for classrooms and the dormitories. We wish to urge the parents to talk to their children to calm down, and when they are told to come back, they be ready to come to school and learn.
Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa wadi ya Maeni, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel Mulongo.